Niite Daniel Aluora. Ningependa kukudokezea machache kuhusu uongozi ama kiongozi. Je, kiongozi ni nani? Kiongozi ni yule mtu ambaye ameweka raia mbele. Yaani, mambo yake ambayo anatekeleza yanawiana moja kwa moja na yale mambo ambayo raia wanataka, wale ambao walimchagua. Ni mtu ambaye anaweza kushusha hadhi yake na kufuata wito kutoka kwa raia. Na mara mingi kiongozi huwa na ratiba ya mambo yake. Anapokuwa na ratiba, anapofanya mambo yake, anayatekeleza kwa mikakati fulani na kwa mpangilio maalum, na mara mingi huwa anafaulu kwa mambo yake. Kiongozi pia huwa ako na sera zake. Na mara mingi wale viongozi ambao wanafuata sera zao na kutekeleza mambo wakizingatia sera ambazo waliambia raia wao, mara mingi huwa wanakuwa na umaarufu mkubwa. Hata asipotekeleza mambo yote ambayo yako kwenye ile sera, akitekeleza tu asilimia kubwa ya yale maneno, bila shaka raia huwa wana imani kwa viongozi kama wale. Kiongozi ni mcha Mungu. Mara mingi wale viongozi ambao wameweka kanisa mbele, hutapata yule kiongozi anatusi, anakejeli, wala anadharau mtu yoyote awaye yule, hata iwe ni mpinzani wake. Na huo ndio uzuri wa uongozi. Kiongozi mara mingi atafanya maneno kulingana na ushauri ambao anapata kwa washauri wake. Namaanisha nini? Kiongozi atakuwa yule mtu ambaye anasikiza washauri wake na atatekeleza mambo kutokana na ushauri. Washauri wakimkanya atawasikiza na atazingatia mambo yote ambayo ya anaelezewa kuhusu uongozi. Kiongozi ni yule mtu ambaye hata kama jambo haliwezekani, atajikakamua kadri ya uwezo wake na atajikaza kimasomaso kuhakikisha kwamba jambo lile analitekeleza. Na kama haiwezekani, ataelezea raia ya kwamba jambo hili haliwezekani kihekima. Kwa sababu kuna mambo mengine hata ukiambia mtu kitu hakiwezekani, tumia hekima ili hata wakati wa jambo lile kutekelezwa, unapofika unakuwa ulilitekeleza kihekima. Huwezi kuambia watu pesa hakuna. Hata kama pesa hakuna, unaambia watu ya kwamba kwa kweli mambo yenu haya ni ya muhimu, na hata mimi naona ya kwamba ni mambo ya muhimu, lakini tunahitaji muda kutekeleza hili na hili na hili na lile. Kunakuwa na ratiba ya maneno jinsi yatakavyokuwa, na kunakuwa na muda kunakuwa na time frame kwa kizungu, na lazima kutakuwa na maridhiano. Kiongozi ambaye anahakikisha kwamba kuna maridhiano ndiye kiongozi ambaye kwa hakika anaelewa jambo ambalo anafanya. Naongea kuhusu kiongozi na vile vile naongea kuhusu viongozi. Kazi ya uongozi naelewa ya kwamba si kazi rahisi, lakini pia inahitaji hekima kuhakikisha kwamba hata yale mambo ambayo ni mlima unayakwea. Kiongozi atahakikisha kwamba anaunganisha watu ambao wako kwa taifa lake ama mahali popote ambapo anafanya kazi. Si lazima iwe ni taifa, hata inaweza kuwa kwa ofisi. Kiongozi ni mtu ambaye hana ukabila.
Ni mtu ambaye si mfisadi, si mkatili na si muuaji. Haya yote Biblia inakanya kwamba tusiwe wafisadi, tusiwe wakatili na tusiue. Ukiwa mcha Mungu utakuwa kiongozi mwema. Ningependa kunena mengi kuhusu mambo ya uongozi, lakini naona muda unazidi kunipa kisogo. Ni mie Danida Dano Danix Dano, ukipenda niite Dante. Hadi tutakapokutana tena, makala Nipevuka.